Rudishia Rigathi Gachagua pesa zake. Saa hii unataka kumgeuza na Ndindi Nyoro. Mimi ninakuambia William Samoei Ruto, wewe ni muongo na ni muongo mkubwa sana. Na hata ukiangalia wakati umeenda Meru, aibu umepakwa. Ndo nakuambia dalili ya mvua ni matope. Na kweli ulipakwa matope huko Meru. Mimi nakuambia William Samoei Ruto, wewe ni loser, wewe ni muongo, you are a big liar kama vijana wako watatu, makatuni watatu hawa. Mimi ninasema hivi, ile kitu chenye William Samoei Ruto, tazama kila kitu unafanya kinaanguka. Kesi yako ya housing imemwagwa chini, ya kupeleka mapolisi ya Kahiti imemwagwa chini. Hata hii mswada mnapanga pia tena tutaiweka chini. Mimi nakwambia William Samoei Ruto, you are just a loser, you are a liar. Wewe ni panga panga, wewe ni tanga tanga, vile ulipatiwa na yule alikuwa rais ambaye ametoka Uhuru Kenyatta. Mimi nakwambia William Samoei Ruto, chochote utafanya kitafaulu hapa Kenya. Hiyo uongo tumeshachoka na uongo yako, ndo kwa maana tunasema wewe ni baba ya uongo, kama watu wako ni waongo. Na mimi ninakuambia ukae ukijua mwenye anakupiga vita William Samoei Ruto sio mtu mwingine, ni Rigathi Gachagua. Yeye ndo amepeana pesa hiyo kesi yako ya housing iangushwe. Yeye ndo anapatia Omtata. Tazama nyumba yako inawaka moto. Tazama nyumba yako inawaka moto.
Wewe ni chokora bwana.
Munapigana wenyewe kwa wenyewe.
Wewe ni chokora.
Nyumba yako inawaka moto Ruto.
Wewe ni
Wewe ni chokora
Nakuambia hakuna
chokora bwana.
tu wewe.
mambo. Mimi nakuambia
Wewe ni chokora bwana.
Raila amekufanya
Ruto,
Raila
mpaka angalia vile
ile
amekufanya ona nywele
unakaa.
kitu chenye kiko
Hata kuoga
tumekutoa Soweto, wewe ni
watoto wako,
uogi.
chokora.
hebu angalia watoto wako.
Hata kuoga uogi.
Angalia watoto wako.
Kwenda huko.
Watoto wako waongo kama wewe.
Watu wanasupport Raila, angalia vile wanakaa.
Angalia watoto wako, angalia saa hii wamekuja juu wanaona na kulima.
Angalia. Jobless, hana kazi. Baba amekuona akupei.
Watoto wako ni waongo kama wewe.
Uliza
Ruto, mimi nakuambia
Kazi iko kwa gazeti uapply, ona wasomi.
ana, angalia vile anakaa. Hebu tukuone mtu
hakuna kile. Ona watoto wako waongo. Chenye mimi nakuambia Ruto, hakuna mahali unaenda, hata wanakudanganya sijui tu Western watapiga block.
wewe ni wewe.
Hakuna vile Western watapiga block, na hakuna vile sisi Waluhya tutakupigia block. Mimi nakuambia William Ruto, umeshabomoa Ukikuyuni, umebomoa watu wa Central, sasa unataka kwenda pia Western ubomoe. Mimi nakuambia wewe ni tangatanga, wewe ni mtu ambaye hauna mwelekeo. Wewe ni mtu ambaye umepoteza mwelekeo kama gari ya mlevi ama gari ya majambazi. Gari ya majambazi ndio inapotezanga mwelekeo, inaingia kwa kichaka. Hivyo ndo mimi nakuambia Ruto, umepoteza mwelekeo. Mimi umepoteza Wakenya, unadanganya Wakenya, wewe unadanganya. Uongo wako Ruto umeshatuchosha, umetuchosha. Watoto wako ni waongo. Saa hii hata bibi yako Rachel analia, unapiga mpaka bibi. Ile kitu chenye kiko, mimi ninakuambia Ruto, mimi sikutambui. Hiyo tabia unafanya kwa Wakenya imeshatuchosha, na tunasema sisi hatukutambui kama rais. Angalia kila kitu unafanya kinaanguka. Hata saa hii umechukua rasilimali za Wakenya umetoroka tena. Wewe ni muongo, wewe ni mkora. Umenyang'anya Riggy G pesa, bado unataka ati kumng'oa. Unatumia mtu mwingine mwenye hana akili, mwenye unapata anaweka kwa simu yake pornography. Anaitwa Ndindi Nyoro. Ati sasa ndo unataka akuje akue deputy wako. Hii ni ujinga mnafanya. Utachukuaje mtu mwenye ako na pornography kwenye simu yake ati unataka kumweka kuwe deputy, ati deputy president? Hii ni ujinga mnafanya. Rigathi Gachagua, ile kitu mimi nakwambia, jua watu wameanza kukugeuka. Azimio mlango iko wazi. Tunakufungulia mlango Rigathi Gachagua, toka ndani ya UDA, toka ndani ya Kenya Kwanza. Walikunyang'anya pesa, sasa tunakuita ndani ya Azimio. Azimio iko free, tunakukaribisha Rigathi Gachagua, tutakupigia makofi, tutakupikia, tutasema kweli mtoto wetu alikuwa amepotea na amerudi. Wachana na hii mikora, wachana na hii majambazi, wachana na hii panga panga, wachana na hii tumetenga, wachana na hii my friend, wachana na hii ambayo inakuja kutishia mpaka mahakama. Mnatishia mpaka mahakama. Mimi nasema watu wa UDA mumeshapoteza mwelekeo. Mimi nasema hata nyinyi mkae mkijua, ninakuja ninapata hati wengine wanakuja kutukana hapa baba Raila.
Baba Raila ndo kiongozi. Hamwezi tukana Baba Raila, ana heshima yake. Tunaishi, yeye ndo alileta freedom of speech kwa hii nchi. Kama sio Baba Raila, sasa hatungeweza kusimama tuongee. Mimi ninawaambia watu wa UDA, mjifunze tabia, mjifunze kuheshimu wazee. Ruto wenyu huyo amechanganyikiwa kama nyinyi wenyewe. Like father like sons. Ndio unaona sons wako wamekuwa hapa wamechanganyikiwa, hata wajielewi. Watu wanakuja kusifu UDA. UDA my foot. Hakuna kitu kama hiyo sisi tunasema. Ninashukuru kwa hiyo nafasi.